Chetu hichi cha Kiswahili ukurasa kitabu cha shule ya msingi darasa la tatu. Leo hii tuna dogo hapa, unaitwa nani? Salha atatusomea siku za mwizi nini? Kwa sababu huu mtaa wetu una wizi sana. Sawa? Kwa maana mtaa wetu una wizi sana. Leo tutasoma siku za mwizi 40.
Lakini
Yo. Siku za mwizi 40 tusomee hapa siku za mwizi 40. Twende.
soma.
Taja jina lako kamili kwanza, unaitwa nani?
Salha Ahmed Vuai.
Salha Ahmed Vuai, mtoto mzuri ambaye yupo na yeye klasi darasa la tatu, ndio? Haya, soma. Twende.
Shoko ni kitenda mimba kwa mama yake, anakaa na wazazi wake kule Pasua.
Ehe.
Shoko anapendwa sana na wazazi wake, pia anapendwa na walimu wake wote.
Ndio. Ah ah. Ehe.
Anapenda kufanya kazi kwa bidii shuleni na nyumbani. Hii ndiyo sababu wazazi wake na walimu wake wanampenda sana. Mama yake Shoko analalamika kuwa kila mara kuna mtu anayemuibia mboga jikoni.
Mhm. Kwa sauti. Mhm.
Kila anapopika nyama au samaki anagundua kuwa nyama imepungua na samaki wamedokolewa minofu.
Hey.
Siku moja mama yake Shoko akanunua nyama iliyonona sana, akaikatakata kisha akaiosha na kubandika jikoni.
Mhm. Mhm. Etikeni ehe.
Kisha akafunua mlango na kuingia dukani.
Ehe. Ehe.
Akaacha nyama ikichemka jikoni.
Mhm.
Nyama ilipochemka ikaanza kutoa harufu nzuri. Shoko aliposikia harufu ya nyama akafurahi sana.
Mhm.
Shoko akasema moyoni, ngoja ngoja umiza matumbo, ngoja nikuchukue vipande
Mhm. Mhm.
vichache vya nyama nije kula huku chumbani.
Mhm. Ehe.
Shoko alipofika jikoni akafunua mfuniko wa sufuria taratibu, akachukua vipande vingi vya nyama akaviweka mfukoni haraka haraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akachukua vipande kimoja akakiweka kinywani. Mara mama yake akaingia. Shoko akapata wasiwasi, shavu lake lilikuwa na uvimbe.
Ndio. Ndio.
Mama yake Shoko naye akapata wasiwasi, akamtazama Shoko kisha akauliza, mbona shavu lako limevimba hivyo?
Mhm.
Shoko akajibu, bila shaka ni jipu, shavu hili linaniuma sana.
Mhm.
Mama akambonyeza shavu lake Shoko. Shoko akatema vipande cha nyama. Shoko akaona haya. Mama yake akasema, siku za mwizi ni 40, kumbe wewe ndio unaniibia nyama kila siku. Shoko, wewe umekuwa paka. Shoko aliinamisha kichwa chini kisha akasema, mama, naomba unisamehe, naomba radhi mama, sitarudia tena kuiba nyama kweli mama, ninakuahidi. Mama akamtazama Shoko usoni kisha akasema, umefanya kosa baya sana mwanangu, lakini nimekusamehe.
Mhm.
Kumbuka ahadi ni deni.